Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji na mwalimu Dismas Herman nakuletea ujumbe wa neno la Mungu, na somo ninalokuletea ni usichafue wala kuchafuliwa lugha yako nawe utafanikiwa. Usichafue wala kuchafuliwa lugha yako nawe utafanikiwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza wa saba. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa saba. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Mstari wa tatu, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Mstari wa nne, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa tano, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mstari wa sita, Bwana akasema, tazama watu hawa ni wa taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa watazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya, neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa saba, Mungu akasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Hii ni habari ya hawa watu wenyeji wa nchi moja inaitwa Shinari. Mungu baada ya kuwa ameumba dunia na amemkusudia mwanadamu atawanyike juu ya uso wa dunia, afike huku na huku, aenee ili apate kutawala na kutiisha na kuenea uso wote wa dunia na kuitawala dunia. Hawa wenyeji wao ni kama wakataka wakae sehemu moja, maanake dunia iwe kama kijiji kimoja tu na wala wasitawanyike, isiwe na wilaya, kusiwe na mikoa, kusiwe na mataifa wala nchi. Wakasema ili tuweze kufanikisha mradi huu wa kukaa mahali pamoja, cha kwanza lazima tujenge mji mmoja, na namba mbili lazima tujenge mnara. Na huu mnara sifa zake ni kadhaa. Unapaswa uwe ni mnara unaopanda kwenda juu mbinguni, kilele cha ule mnara ufike juu mbinguni. Ni mmoja ya mnara pekee duniani ambao ulikuwa ni mrefu kuliko hata ule wa Dubai. Ulikuwa ni mnara pekee ambao ulikuwa ni unafika mbinguni, wenye historia ya kufika mbinguni. Sasa lilikuwa ni jambo kubwa sana kibinadamu. Lilikuwa ni jambo ambalo ukilizungumza leo hii mbele ya wanadamu wa kawaida watakwambia yamkini umechanganyikiwa, kwa sababu ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa na ni maono makubwa. Lakini wakasema pamoja na kwamba ni maono makubwa, tutafanikiwa. Na pamoja na kwamba walikuwa na maono makubwa ambayo walisema yatafanikiwa, kitu pekee haikuwa rasilimali au zana walizokuwa nazo, hazikuwa nyenzo. No. Angalia mstari wa tatu unavyozungumza, inasema hivi: wakaambiana, haya na tuchome matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho inazungumza kwenye mstari wa tatu, ni kwamba kwa mradi kama huu, kwa jengo kubwa kama hili, kwa namna ya kawaida, kwa namna ya kibinadamu lisingeweza kufanikiwa kwa kutumia zana kama au vifaa vya ujenzi au zana za ujenzi kama matofali tena ya kuchoma. Ilikuwa inahitajika mawe. Lakini pia kwa ujenzi mkubwa kama huu, kwa maono kama haya, kwa namna ya kawaida haikuwa inahitajika rami, ilikuwa inahitajika chokaa. Lakini wao wakasema pamoja na kwamba hatuna mawe, tuna matofali, hatuna chokaa, tuna rami, tutafanya na tutafanikiwa. Maanake nini? Hadi wewe leo hii haijalishi una maono makubwa namna gani, haijalishi una mambo makubwa namna gani ambayo unapaswa kuyafanya, hata kama huna rasilimali za kutosha, una za kianzio tu ambazo haziendani na ubora wa hayo maono, anza na hizo hizo. Mungu alivyoangalia akasema, ingawa kweli hawana mawe, ingawa kweli hawana chokaa zinazotakiwa na mawe yanayotakiwa, ila wamekusudia kwamba watafanikiwa. Watafanikiwa hakika kwa kutumia matofali hayo hayo na kutumia lami hiyo hiyo, pamoja na kwamba vifaa vinavyotakiwa wamepeleza havina ubora ule, ila watafanikiwa. Mungu akaangalia akasema, kitakachowafanikisha hawa sio mawe ambayo yanayotakiwa, na kitakachowafanikisha hawa sio chokaa inayotakiwa. Kitakachowafanikisha hawa watu ni lugha na usemi wao.
Sasa lugha ambayo Mungu anaizungumza hapa, ambayo alisema hii lugha ndiyo itakayowafanikisha, haina maana kilikuwa ni Kiswahili, haina maana ya kwamba kilikuwa ni Kijerumani, haina maana ya kwamba kilikuwa Kifaransa. Usemi mmoja kushikilia yale maneno, yale maneno, yale maneno kwamba lazima nitafanikiwa. Ukiona una jambo kubwa lolote unalotaka kulifanya na ukasema hivi, kwa hili nitafanikiwa, hiyo ndo lugha yako itakayokufanikisha. Sio Kiingereza kwamba you know, you know. Achana na hiyo. Sio Kifaransa. Yale maneno unayosema mimi lazima nijenge, hata kama sasa hivi sina hela za kununulia kiwanja, ila nitaanza kujipanga na kuweka akiba na kusevu fedha kidogo kidogo, nitanunua uwanja na nitajenga nyumba nzuri. Hiyo ndo lugha yako. Maanake usipogeuza hiyo lugha yako na usipoichafua hiyo lugha, utafanikiwa. Utafanikiwa hakika. Kwa hiyo Mungu akasema njia pekee ya kuwafanya hawa watu wasifanikishe mambo yao makubwa namna hii ni kuwachafulia lugha. Na hiyo lugha ni nini? Wasielewane. Huyu akisema tunajenga, huyu aseme hatuwezi. Huyu akisema tutafika mbali, huyu aseme hatuwezi kwa sababu cha kwanza hatuna mawe, hatuna chokaa, hatuna mawe, tuna tofali, hatuna chokaa, badala yake tuna rami. Mungu akashuka ili wachafulie. Kumbuka Mungu anashuka mbinguni kuja kuangalia mradi ambao wanadamu wanaufanya. Na wewe kwenye maono ulionayo, kwenye jambo kubwa ambalo unataka kulifanya, hata kama linaonekana ni kubwa kupita historia yako, hata kama linaonekana ni kubwa kupita connection ulizonazo, watu ulionao, cycle ulionayo, historia, background ya familia yenu, hakuna mtu aliyewahi kufikia mambo makubwa, huna connection, huna watu kwenye system, huna watu wa kukusemea, huna platform. Wewe hakikisha lugha yako haibadiliki, kwamba mimi hata kama sina platform kwa sasa, ila nitafika kule. Sasa ukichafua lugha, ndugu, nani waachie hizo first class? Yani first class, nani apande kwenye ndege? Nani asimame kwenye majukwaa hayo ya kifahari? Nani afanye hiyo miradi mikubwa mikubwa? Imagine kwamba hayo maono ulionayo, nani ayafanye sasa? Tutawaachia nani? Lazima tufanikiwe na hatugeuzi lugha. Lazima tufike ule umbali ambao tunaoona, hata kama sasa hivi hatuna nyenzo, hata kama hatuna connection, hata kama hatuna watu kwenye system, lazima tufanikiwe, lazima tufike mbali. Hata kama sasa hivi tunaonekana ni wanyonge, tunaonekana ni dhaifu, lakini hatukiri unyonge. Badala yake maandiko yanasema, lugha ya Mungu inasema kwamba aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, na anayeonekana kuwa ni mnyonge aseme mimi ni taifa kubwa. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 22 inasema yeye aliye mdogo atakuwa elfu na aliye mdogo atakuwa ni taifa hodari. Lazima lugha yetu tusipoteze, lazima usemi wetu usipotee. Kwa hiyo Mungu baada ya kuonyesha hii ya kwamba baada ya Mungu kuonyesha kwamba tukiwachafulia lugha hawatafanikiwa, hata kama wangekuwa na mawe, hata kama wangekuwa na chokaa hawatafanikiwa. Mpaka leo shetani huwa anaikopi na kuipesti, anaikopi na kuipesti kwa kufanyeje? Mumeelewana na mume wako kwamba tunapaswa tufanye kitu fulani na tufanikiwe. Shetani anaamua kumchafulia lugha mmoja wenu, anasema hatuwezi kwa sasa, kwa sasa hali yetu ya uchumi ni ngumu. Lakini pia anaweza kawatumia watu wa karibu yako wakakudiscourage, wakakwambia usinie makuu kupita unavyopaswa kunia, hayo mengine waachie wengine waliojaliwa. Tuliojaliwa ni sisi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, na mimi ni mmoja wanayompenda Mungu. Lazima nifikie haya mambo makubwa ambayo macho hajawahi kuona. Lazima nifanye mambo makubwa. Lakini pia shetani anaweza akatumia mazingira yako ya sasa kukuonyesha kwamba angalia hali yako ya kiuchumi ya sasa, angalia mazingira yako ya sasa, lengo tu kukufanya upoteze lugha. Jiambia kwamba sitapoteza lugha, hii ndoa ya baraka lazima niifanikishe. Huu mradi nilionao lazima ufanikiwe. Haya mambo mazuri nayoona mbele yangu lazima afanikiwe. Zile safari, zile baraka za safari lazima nifike. Haya maono makubwa nilionayo lazima afanikiwe. Kwa hiyo hata wewe usipochafua lugha wewe mwenyewe na usiporuhusu mtu mwingine akuchafulie lugha, na kuhakikishia utafanikiwa. Utafanikiwa. Mungu akamwambia Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13, akamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo, hata kama huna mawe kama wengine, wewe una matofali ya kuchoma, hata kama wewe huna chokaa kama wengine, badala yake una rami, enenda kwa uwezo huo huo utafanikiwa. Hata kama huna platform kubwa, tumia hiyo hiyo platform ulionayo. Hata kama huna fedha kama watu wengine, tumia kamtaji hako hako uliko nako na utafanikiwa. Kumbuka, chunga lugha yako, linda lugha yako, isichafuliwe na mtu yeyote, isichafuliwe na mume wako, isichafuliwe na wazazi wako, isichafuliwe na mchungaji wako, isichafuliwe na mtu yeyote. Na endelea kuishikilia lugha yako hiyo hiyo ya imani ya kusema nitafanya na lazima nitafanikiwa.
Haujaumbwa kuwa wa mwisho, umeumbwa kuwa wa kwanza na umeumbwa ili ufanikiwe. Usichafue lugha yako, na usipochafua lugha yako hakika utafanikiwa. Na kuna siku moja tutayashangilia hayo matokeo, tutashangilia huo mnara ambao umekusudia kuujenga, tutashangilia huo mji ambao umekusudia kuujenga. Na kwa kufanya hivyo, dunia nawe itakushangilia. Utafanikisha hayo maono yako, utafanikisha hayo mambo mazuri. Wow, Mungu akubariki sana. Unaweza ukaniwekea mrejesho comments zako, lakini pia unaweza ukalike na unaweza ukanitumia ujumbe kwa namba hiyo ya simu ya WhatsApp au kwa kupiga kawaida au SMS. Na Mungu akubariki.